Leo kuna dada mmoja ameomba kazi Masaki au Mbweni. Nimeona comment hiyo. Ye kwa madai kwamba akipata huko analipa vizuri. Sasa naomba niweke utaratibu wetu ueleweke. Sisi tuna wateja nchi nzima. Sijui Masaki, Mbweni, haijalishi. Kinachojalisha kwanza ni madaraja ya wadada. Wewe dada ulikuwa unaomba kazi. Kama unaomba kazi, madaraja yetu yanaangukia kwenye professional. Professional lazima uwe umesomea hizi kazi, una ujuzi, una uwezo wa hali ya juu ambaye tunakutambua kama professional. Mshahara wako ni 500,000 kwa mwezi. Alafu smart ni dada ambaye sio wa kuelekezwa wala wa kusimamia, hajasomea lakini ana upeo mkubwa, ana uelewa mkubwa. Ndio hao wengine wameshamaliza vyuo,
Wako majumbani hawana kazi, kwa hiyo wanakuja huku wanatambulika kama smart dada, lakini usmati katika kufanya kazi za ndani. Maana kuna wengine wanatoka vyuo wakija hapa kazi za mikono zinawashinda kabisa, na mtu kamaliza chuo kikuu. Kwa hiyo ni mtu ambaye una upeo mkubwa, una uelewa mkubwa, lakini na kazi za mikono unaziweza. Okay? Kwa hiyo huyo anatambulika kama smart dada, mshahara wake 300,000. Alafu kundi la chini kabisa hapa kwetu ni wale wadada ambao ni traditional, wale wadada wa kawaida ambao elimu zao sio kubwa sana, form 4, darasa la 7, hata kama la 7 hujafika, lakini unajua kusoma na kuandika, mshahara ni 150,000. Kwa hiyo haijalishi mteja ambaye anataka dada yeye yuko wapi, maana dada alijielekeza zaidi kusema kwamba nimtafutie kazi Masaki au Mbweni. Hapana, sisi tunao wateja wengi tayari, tunao wateja wengi sana. Yaani kinachohitajika kwa dada unayetafuta kazi, hasa hapa kwetu, kazi ni za kukaa kwa bosi na ni mkoa wote Tanzania, kwa sababu tunawapata wateja mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo uwe tayari tu kwenda kupambana popote pale. Cha muhimu ni upate hela yako, umejiwekea malengo yako. Kama unatafuta mtaji, basi kafanye kazi. Mikataba yetu ni mwaka mwaka, kila mwaka. Ukitaka kuendelea, kuna wale ambao wanakuja na malengo ya mwaka, wengine miaka miwili mitatu, haijalishi. Cha muhimu tu usifanye kazi chini ya mwaka. Ukifanya kazi chini ya mwaka itakugharimu, kwa sababu kwenye utaratibu wetu tunaweka dhamana. Kuna utaratibu wa kuweka dhamana, kwa sababu hatutaki kufanya kazi na mtu ambaye hataki commitment ya mwaka. Ya moja kati ya wadada wanaopata kazi, malipo yao ni commitment ya mwaka mmoja. Hayo ndio malipo, sio hela, sio gharama nyingine yoyote zaidi ya muda ambao ni wa mkataba. Muda wetu wa mkataba ni mwaka. Kwa hiyo kama unahitaji kazi kwetu, basi uwe tayari kufanya kazi na sisi mwaka mmoja, na uwe tayari kupangiwa kazi popote pale. Kitu tunachoangalia ni uwezo wako, kwamba wewe ni dada wa kiasi gani. Ni professional unalipwa 500,000, ni smart utalipwa 300,000, ni traditional utalipwa 150,000. Lakini kazi utapangiwa wapi? Ukishakuja kituoni kwetu tukakuasesi, ndio sisi ndio tutakaochagua wapi tukupangie kutokana na wateja wetu tulionao, kwa sababu wateja nao pia wanatuambia majukumu yao, na tunaangalia na tabia ambazo wanapokuwa wanatuelekeza majukumu nyumba zao zilivyo. Kwa hiyo tunajaribu kummechi dada na nyumba ambayo anakwenda. Kwa hiyo huo ndio mfumo wetu. Nimeona nitoe ufafanuzi ili kuwasaidia wewe dada ambaye ulikuwa unasema tukutafutie kazi Masaki au Mbweni kwa sababu huko ndiko wanakolipa vizuri. Hapana, hapa kwetu bwana watu wanalipwa vizuri. Mshahara wa 500,000 professional, 300,000, 150,000. Kwa sasa hapo ndipo tulipofikia na tunashukuru Mungu tumepiga hatua. Licha ya kwamba maono yetu ni kuendelea kupiga hatua zaidi. Kitakachosaidia tuweze kuendelea kuvutia mishahara mikubwa, tuzidi kwenda mbele, ni kama wadada sasa mtakuwa tayari kuichukua hii kazi kama taaluma nyingine. Watu wanasomea, watu wanafanya training, na nyie wadada sasa mwanze kufanya training, mwanze kuchukulia serious yale tunayowaelekeza myafanyie kazi. Msikilize mabosi wenu wanachokitaka, sio nyinyi mnachokitaka. Hapo ndipo tutakapoweza kuendelea kuattract mishahara mikubwa zaidi. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu, hata mishahara tulionayo bado sio haba kwa Tanzania. 500,000 professional, 300,000 smart, 150,000 traditional, mishahara sio haba. Kuna watu wanafanya kazi sehemu zingine na bado hela wanalipwa saa nyingine hata hizo hazijafika. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa hatua tuliofikia, ni hatua kubwa sana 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 sana.
Na inaonyesha dira kwamba inawezekana kabisa kwenda zaidi ya hapo. Okay? Sasa ili tuende zaidi ya hapo ndio zile training ambazo nimewaambia tuzifanye. Tufanye training, tujifunze kutumia vitu vya kisasa, tujifunze kujiboresha, tujifunze kuwa na zile tabia za kimungu ambazo waajiri wote wanaohitaji wafanyakazi anakutajia neno la hofu ya Mungu. Neno la hofu ya Mungu linajumuisha sifa nzuri za unyenyekevu, za uadilifu, za uchapakazi, za uaminifu, za upendo. Hizo ndio sifa ambazo waajiri wengi wanazitafuta kwa wadada. Kuhusu malipo hakuna tatizo. Tutakapoweza kuwa na hizo sifa, tutawashawishi mabosi wetu hawa, nao watalipa. Yaani sina mashaka na wao kulipa. Kwa sasa, yani mahali ambapo naona kuna changamoto ni kwa wadada wenyewe kukubali kuchukua hizi kazi za nyumbani sasa kama taaluma rasmi, kama zilivyo taaluma zingine, kwa maana ya kwamba kuwa more serious na kufanya kazi kwa bidii.